Huzuni imetanda mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, baada ya mwanafunzi wa chuo kujitoa uhai katika kivukio cha Kilifi, wenyeji wakilalamikia ongezeko la vifo katika kivukio hicho. Familia ya msichana huyu imetoa ombi kwa serikali ya Kilifi kuwasaidia kutoa mwili wa msichana huyo majini baada ya hatua za kujaribu kutoa kufeli.
Kulingana na familia ya mwenda zake Beatrice Neema mwenye umri wa miaka 22, alikuwa mwanafunzi wa chuo cha walimu cha Shanzu, kaunti ya Mombasa, akielekea kutamatisha masomo yake. Msichana huyu aliondoka nyumbani usiku wa manane mwendo wa saa 9 za asubuhi na hakurejea.
Lakini akatoka hapo saa 10 kasoro dakika 5. Akatoka, nikamuuliza, na unaenda wapi, mbona umeshuruka mbio? Akasema naenda kunywa maji. Mwambia maji yako hapo juu ya friji. Akasema sitaki maji ya friji. Nikamwambia hayako kwa friji, yako hapo juu. Akasema sitaki maji ya hapa, nenda kwa mfereji. Kagonga mlango na akatoka nje. Nikatoka kumwamsha yule kakake. Tunamwangalia hivi, huku hayuko, huku hayuko.
Neema alipokosa kurejea, familia yake iliripoti kupotea kwake kwa chifu aliyewapa habari za kusikitisha.
Na chifu wa Malindi akasema kumejirushwa mtu maji kwa maji kule bridge Kilifi, kwa sababu kulikuwa ameacha simu yake hii hapa na kitambulisho chake Beatrice Neema Kalume. Ndio tukaja Kilifi kumwangalia, nikapewa hiyo vyombo, mtoto wangu ndio huyo, manake simu yake iko hapa na kitambulisho kiko hapa. Lakini bado sijampata.
Kulingana na mashahidi, Neema alishuka kutoka kwa pikipiki na kisha kujitupa majini na kuzama. Ni siku ya 4 sasa baada ya kisa hicho kutokea, huku familia yake ikisema imejaribu wawezavyo bila mafanikio.
Tukiongelea na ofisi watu wa rescue, wakatuambia tungoje siku 3 turudi nyumbani, watatu inform kama kuna information yoyote. Tumekaa mpaka sasa, tumetry kutumana watu kwenda kudive sababu kaunti yetu haina divers. Kitu ametupa tu mafuta ya kuzungukia kuangalia mwili kama umeonekana wapi. Mpaka sasa hatujaona, na sasa hivi unavyoona ni jioni, tumeacha sisi kama family hapa bila support yoyote.
Hicho sio kisa cha kwanza kutokea eneo hilo. Wakazi wanasema imekuwa ni kawaida sasa kwa wenyeji kutumia kivukio hicho kujitoa uhai, swala ambalo wanataka serikali ilikabili, huku wakilaumu maafisa wa polisi kwa utepetevu.
Kama bridge ya Kilifi imeleta shida kwa sababu within a week watu watatu wameangamia, wamejirusha kwa maji. Kwa hivyo kama inawezekana kuweze kuwekwa security ili watu waweze kutoangamia ovyo ovyo katika maji.
Kulingana na shirika la afya duniani, World Health Organization, takriban watu 700,000 hujitoa uhai kila mwaka, Kenya ikiwa na visa takriban 1400 kila mwaka. Visa vingi vikihusishwa na msongo wa mawazo kutokana na kufiwa, kupewa talaka, ugonjwa, kuachishwa kazi na hali mbaya ya uchumi. Idadi kubwa ya visa hivi ni kati ya vijana wa umri wa miaka 15 hadi 29. Serikali ya Kenya ikishirikiana na mashirika yasiyo ya serikali imezindua vituo vya kusaidia kutoa wosia na kutoa ushauri nasaha kwa hatua zinazochangia kupunguza visa hivi. Mercy Avoga, NTV.